Ni maombi na dua yangu jioni ya leo, unipe ushindi katika ibada hii. Haijalishi hali niliyoingia nayo, haijalishi mazingira yaliyozunguka hali ya leo, baraka zangu lazima nitapokea. Sema asante Yesu, kwa sababu baraka zangu nitazipokea. Sema ninaamuru kila minyororo iliyofunga siku ya baraka yangu kuachia kwa jina la Yesu. Kila aina ya minyororo iliyofunga siku ya baraka yangu ninaiamuru kuachia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninakemea kila ngome za kinyume na ibada hii, za kinyume na huduma hii, hazitafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Mungu, kwa mamlaka yako ninaomba tena ninakusihi unijalie kibali na neema juu ya siku hii. Ninatamka ya kwamba yale yaliyopangwa kinyume na siku hii ninapangua kwa jina la Yesu. Yote yale mabaya yaliyopangwa kinyume na siku hii ninapangua kwa jina la Yesu. E Bwana Mungu, ninatangaza leo ushindi juu ya kila silaha ambazo zimerushwa kinyume na maisha yangu, kinyume na ibada hii. Ninatangaza ushindi. Isaya 54 mstari wa 17 inasema, kila silaha iliyotengenezwa kwa mikono ya adui haitafanikiwa kwa jina la Yesu, na kila neno litakalotamkwa kinyume ninalihukumu kuwa mkosa. Sema ninahukumu kila maneno yote yaliyotamkwa kinyume na afya yangu, kinyume na ibada hii, kinyume na ndoto yangu, kila maneno yaliyotamkwa kinyume ninageuza, ninageuza na ninayahukumu kuwa mkosa kwa jina la Yesu. Waliosema ya kwamba sitofanikiwa, ninakausha maneno yao, ninatamka ya kwamba nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Waliotamka ya kwamba sitafaulu katika maisha yangu, ninakausha maneno yao, ninatamka ya kwamba nitafaulu, maana neno linasema na yaweza mambo yote kupitia yeye antiaye nguvu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Piga vigelegele na shangwe. Haleluya, haleluya. Ni maombi na dua yangu unapoketi kwenye kiti, ikufunike kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Rudia tena, sema amina. Rudia tena, sema amina. Amina ile ya nguvu. Haleluya. Sema nimebarikiwa. Haleluya. Tunaendelea. Haleluya.
Mwambie jirani yako tunaendelea. Haleluya. Jana tumeendelea na leo tunaendelea. Haleluya. Sasa leo ninazungumzia kitu kinaitwa Kingdom Investment. Bwana asifiwe. Kingdom Investment, maana kuwekeza katika ufalme. Haleluya. Kuwekeza katika nini? Ka ufalme. Haleluya. Hebu fungua kitabu cha Mathayo. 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 Bwana asifiwe. 19 hadi 21. Jesus says there's only one safe place. Do not store upon yourselves treasures on the earth, where moth and vermin destroys, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where moth and vermin do not destroy, and where thieves do not break in and steal. For wherever your treasure is, there your heart will also be. Hallelujah. Mathayo 6:19 hadi 21. Yule wa Kiswahili tusome 21 haraka sana. Ndio. Sauti kidogo hapo. Ngoja kidogo, kipaza sauti kinafika hapo. Haleluya.
Maandiko yanasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi
Maandiko yanasema, haleluya. Hebu soma pole pole, hiyo ni ya muhimu sana. Hayo maandiko ni ya muhimu sana. Haleluya.
Amen.
Pole pole.
Msijiwekee hazina duniani,
Msijiwekee hazina duniani.
nondo na kutu viharibupo.
Rudia tena.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo,
Ndio. Nondo na kutu vyarivipo. Ndio.
na wevi huvunja na kuiba.
Na wezi uvunja na kuiba. Haleluya.
Amen.
Msijiwekee hazina, ndio, duniani.
Duniani.
Haleluya.
Amen.
Msijiwekee hazina duniani ambapo nondo na kutu vifanya nini?
Amen. Viharibupo.
Viharibupo. Haleluya.
Amen.
Hawezi
Huvunja na kuiba.
uvunja na kuiba,
Bali jiwekeeni hazina mbinguni,
bali jiwekeeni hazina mbinguni,
kusiko haribika kitu kwa nondo wala kutu,
kusiko haribika kitu, wala kwa nondo wala kwa kitu,
wala wevi hawavunji wala hawaibi.
wala wezi hawavunji wala hawaibi. Haleluya.
Amen. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo moyo wako ulipo. Haleluya. Because where your treasures are, that is also where your heart is. Hallelujah. Where your treasures are, that's where your heart is. Palipo na hazina yako, ndipo moyo wako ulipo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kingdom investment. Kuwekeza katika ufalme. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Kwa nini tuwekeze katika ufalme? Bwana asifiwe. Maana hapa duniani mambo yote yanapita. Haleluya. Duniani mambo yote yanapita. Haleluya. Wewe na mimi pamoja tumeona watu wakaishi maisha ya starehe sana hapa duniani. Haleluya. Ya kukusanya hazina kwa wingi. Haleluya. Kuna wakati mwingine unakuta mtu mmoja anamiliki hazina mpaka anakuwa na nyumba zaidi ya 10, wengine hata 20, zote ni nyumba zake. Haleluya. Sio vibaya, maana Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Kama Mungu amekubariki ni sawa. Kuna mtu hapendi baraka hapa? Wote tunapenda kubarikiwa. Haleluya. Hata yeye mwenyewe mwisho wa kila jambo ni kubariki watu wake. Na chanzo cha kuleta ufalme kutoka mbinguni kuja hapa ni kwamba watu wa ufalme wasiishi umaskini, wasiishi kwa njaa, waishi watu waliofanikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanasema hata ungemiliki dunia yote, yani yote dunia, Bwana asifiwe, lakini usiwe na Mungu ni bure. Haleluya. Usiwe na Mungu ni bure. Unaweza ukawekeza kwenye dunia hii, kama haujawekeza kwa Mungu ni bure. Haleluya. Maana dunia hii kila kitu kitarudi kwenye vumbi, kitaliwa na mchwa, kila kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri wewe na mimi pia tumeshuhudia, tumeona watu waliofanikiwa kwenye dunia hii. Haleluya. Kama nilivyosema, mtu anakuwa na majengo kila mahali, mtu anakuwa na viwanja kila mahali, sio kiwanja, viwanja. Haleluya. Kuna watu wanamiliki viwanja bwana. Wewe unamuomba Bwana, nipe kiwanja, nipe kiwanja, kumbe ni eka moja. Kuna watu wanamiliki eka 1000, mtu huyu mmoja. Zote ni zake. Bwana asifiwe. Zote ni zake. Sio mbaya kama amebarikiwa. Lakini ninachokisema ni kwamba unakuta watu wanamiliki vitu kama hivyo, lakini hawajawekeza katika ufalme. Siku wanaondoka, kiwanja kinaingianga kaburini. Haleluya. Hata wakisema tunamzika kwenye kiwanja chake, ni kasehemu kadogo tu, yani kadogo mpaka unashangaa. Haleluya. Jamani, huyu mtu alikuwa na viwanja na kiwanja kimoja kina eka 1000. Wanakuja kumuzika kwenye kasehemu kama ili box ili hapa tu. Bwana asifiwe. Na kule kwingine kumebaki watu wanapanda karanga, miogo, sijui nini nini nini, kote huko, na wanasahau. Haleluya. Na ukishaoza na hapa hapa wanajaza miogo hapa. Haleluya. Wanajaza nini? Miogo. Ndio pale mhubiri anasema maisha ni ubatili. Life is meaningless. Ni sawa na kufukuzia upepo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu unakusanya huku, unakusanya, alafu siku ya safari unaondoka mwenyewe tu. Mpaka mavazi yanashindwa kukufuata. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini ukiwekeza katika ufalme, haleluya, ukiwekeza katika ufalme ni kwamba haujapoteza. Haleluya, haujapoteza. Anayewekeza katika ufalme hapotezi kitu pale. Haleluya, kwa sababu kuna the rewards of investing in the kingdom, yani rewards, au sijui ni mrejesho au marejesho au zawadi. Bwana asifiwe. Kiswahili changu kinaelekea. Haleluya.
Bwana asifiwe. Namaanisha kwamba unapowekeza katika ufalme, kazi yako haiendi bure. Bwana asifiwe. Kuna zawadi, kuna malipo. Labda nitumie hiyo lugha. Haleluya. Kuna nini? Kuna malipo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana hiyo Mathayo sura ya 16 inatuambia tusiwekeze tu mali zetu au kuwekeza kwenye dunia hii. Haleluya. Ambapo wezi wanabomoa na kuiba na vinapotea vyote, au hata kifo cha kawaida, hata magonjwa. Halo, mtu alikuwa na vitu, magonjwa yanaingia, kila kitu kinasambaratisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini anasema tuwekeze katika ufalme ambapo hapana mwizi ambaye anaweza kubomoa na kuiba, wala hakuna mchwa. Haleluya. Mwizi na mchwa vinasimamia hali zote za wabili. Hiyo ongeza sauti kidogo. Hali zote za nini? Waharibifu. Haleluya. Hali zote za uharibifu. Haleluya. Hali zote za kupoteza kile ulichokifanyia kazi, kile ulichokitolea jasho. Haleluya. Mchwa, mchwa, neno mchwa ni roho ya uharibifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni roho ya nini? Ya uharibifu. Ndio maana mtu akifa huliwa na mchwa. Chochote kikioza kitaliwa na mchwa. Haleluya. Sasa ukiwekeza katika ufalme, maana yake ni kwamba haviliwi na mchwa, haviharibiki. Haleluya. Hiyo kazi yako haishii hapa duniani. Ni kweli umewekeza kimwili, lakini haishii hapa duniani. Haleluya. Unapata malipo ya roho, unapata malipo ya mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo tuwe na malengo kama watu wa ufalme. Halo, mambo yetu yasiishie tu hapa hapa. Watu wa ufalme ni watu waliobarikiwa. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa ninaposema kingdom investment au kuwekeza katika ufalme, na maanisha kuna kuwekeza kwa namna mbalimbali. Haleluya. Kuwekeza kwa kwanza katika ufalme ni kile ambacho wewe na mimi wote tumefanya leo. Haleluya. Katika mazingira ya mvua na maji kila mahali. Haleluya. Sababu za kutosha za kutoingia katika ibada. Haleluya. Lakini ukasema liwalo na liwe, lazima niingie kwenye kazi ya Mungu. Haleluya. Ndio yale maandiko nilianza nayo Jumapili ambayo yanasema put the kingdom of God first. Seek the kingdom of God first and the rest shall be added. Tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza. Haleluya. Na haya mengine yote yatazidishiwa. Haleluya. Kwa hiyo kuwekeza kwa kwanza ni kule kuwekeza kwa kujituma kupatikana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wengine kuwekeza katika kuhudhuria ibada. Haleluya. Wengine wanawekeza katika kufanya ibada isikosekane, iwepo. Haleluya. Ndio pale wengine wamekuja wa vyombo, wamekaa kwenye vyombo kuhakikisha ibada inaenda. Haleluya. Wa kuimba wameimba na kusifu kuhakikisha ibada inaenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Wa kuongoza wameongoza kuhakikisha ibada inaenda. Na mimi mhubiri na ubiri kuhakikisha ibada inafanya nini? Inaenda. Haleluya. Hiyo ni kuwekeza kwa kwanza. Haleluya. Step number 1, of investment in the kingdom. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ni ile kazi unayofanya kwa Bwana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Kuwekeza kwa pili, hebu sema kuwekeza kwa pili katika ufalme. Hallelujah. Kuwekeza kwa pili ndio haya maneno tumesoma katika kitabu cha Mathayo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Msiwekeze hazina zenu katika dunia hii ambapo wezi na mchwa wanakula. Haleluya. Wekeni hazina zenu mbinguni. Hazina maana treasure, hiyo inazungumzia swala la utoaji. Haleluya. Hiyo inazungumzia swala la mali. Haleluya. Hiyo inazungumzia swala la miliki zako. Tuko pamoja? Haleluya. Tusimwabudu Mungu hivi hivi, lakini tuwekeze mpaka mali zetu, tuwekeze mpaka miliki zetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo imeandika hata katika kitabu cha Kutoka hiyo sura ya 20. Haleluya. Haleluya. Katika amri 10 za Mungu anasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni aina moja pia ya kuwekeza hazina, si ndio? Moyo wako. Tumesoma Biblia inasema mahali hazina zako zipo na moyo ndio hii. Where your treasures are, there your hearts are also. Haleluya. Kuna wengine wameshindwa kuleta mioyo yao ili ibiliwe, ili itengenezwe na Mungu kwa sababu hazina zao hazipo hapa. Halo. Hazina zao ziko mahali mbalimbali na hao ndio wamekaa karibu pale. Haleluya. Wengine asubuhi mpaka jioni wako tu kwenye makompyuta. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wengine wametengwa kweli kweli, lakini kuna wengine hawajatengwa, lakini hizo hazina zao ziko pale. Kwa hiyo moyo umeganda hapo. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, hata kuwekeza nguvu. Haleluya. Nayo pia ni aina fulani ya uwekezaji kwa mbinguni. Haleluya. Nguvu. Na tunaposema nguvu, nguvu iko aina mbalimbali. Haleluya. Maana tunazungumzia uwezeshaji, si ndio? Halo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpende Mungu wako kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa mali. Hebu sema mali. Na kwa mali yako. Oh, hapo wanataja kidogo, na kwa mali yako. Haleluya. Weka mkono wako juu, sema e Bwana Mungu, ni maombi na dua yangu, nisaidie kupitia neno hili ili niweze kukupenda kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote na kwa mali yangu yote. Haleluya. Kwa jina la Yesu aliye hai, sema amen. Haleluya. Tunaposema kuwekeza kwa katika ufalme, we are talking about kuwekeza mali. Haleluya. Mali. Bwana asifiwe. Ni jambo la kimungu sana na jambo la kifalme. Bwana asifiwe. Hakuna ufalme wowote ambapo watu wa ufalme huo hawautambui huo ufalme. Haleluya. Na ufalme wowote unatambulika kwa watu wa ufalme huo kuwekeza kwenye ufalme huo. Haleluya. It is the people of the kingdom that invests in that kingdom. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana nasema na ufalme huo uko tayari katikati yenu. Huu ufalme uko katikati yenu. How do we experience the power of that kingdom? Yani nguvu ya huo ufalme.
Tunaisikiaje? Halo, impact ya ufalme huo inatokana na sisi tulichowekeza. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Malaki sura ya ni 3 hiyo. Halo. Mstari wa 10 inaenda huko, inasema leteni. Kwanza anasema mtaniibia hadi lini? Haleluya. For how long shall you rob and steal from me? Yani hapo tukaitwa wezi, majambazi. Haleluya. Mtaniibia hadi lini? Biblia inasema na wao wakauliza hivi, twawezaje kukuibia? Kwa namna gani kumwibia Mungu? Akasema mwaniibia kwa sadaka na zaka. Haleluya. Hakuna ufalme ambao hauna ghala. Nguvu ya ufalme ni ghala. Haleluya. Anasema leteni sadaka na zaka kwenye ghala. Haleluya. Ili kuwe nini? Kuwe chakula kwenye ghala. Haleluya. Bring your offerings and your tithes so that they may be filled in the storehouse. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia kuwekeza katika ufalme, tunazungumzia utoaji, sadaka, fungu la kumi, kila aina ya utoaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wafunguke, waelewe ya kwamba nguvu ya ufalme ni utoaji. Haleluya. Na Mungu mwenyewe ndio chanzo cha utoaji. God is the author of giving. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Aya, twende na maandiko. Anasema hivi, bring the whole tithes into the storehouse. Hiyo ni Malaki 3:10 hadi 12. Hallelujah. Bring the whole tithe in the storehouse, that there may be food in the house, in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not open the windows, the floodgates of heaven, and pour out much blessings, that there will not be room enough to store it. I will prevent pests from devouring your crops, and the vines in your fields will not drop their fruit before it is ripe, says the Lord Almighty. Then all the nations will call you blessed. Na mataifa yote yatawaita au yatakuita aliyebarikiwa. Hallelujah. For yours will be a delight land, says the Lord Almighty. Yule msoma wetu wa Kiswahili ndio.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
ili kuwemo chakula katika hema langu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Anasema mtanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana.
asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Fungua kinywa, sema mtanijaribu. Hiyo sauti ni kidogo, watu 40,000.
Mtanijaribu
Sema mtanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana hata kama inaonekana ni ngumu, yeye anasema mtanijaribu kwa njia hiyo. Hello. Even if it is difficult, you will try me, test me. Hello. Mtanijaribu kwa njia hiyo, ili ndio
mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni.
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Hiyo ni faida ya kuwekeza katika ufalme. Haleluya. Kupitia utoaji.
Amen.
Hebu sema faida ya kuwekeza, faida ya kuwa mtoaji, faida ya kuwa mwaminifu katika utoaji wa zaka na fungu la kumi.
Faida ya kuwekea ya kuwa mtu ya kuwa mwaminifu katika
Faida yake anasema ili muone kama sitafungua madirisha ya nini?
ya mbinguni.
Ya mbinguni. Usiniulize Shebele, umewahi kuona madirisha ya mbinguni?
Mimi si hiyo, sina jibu. Haleluya. Lakini yeye mwenyewe mfalme anasema, yani muone kama sitafungua nini? Madirisha ya mbinguni. Mimi nitasema hivi, mlango, dirisha, hivyo vitu vinasimamia sehemu pa kuingilia na kutokea. Hallelujah. It is an entry point or an outlet point. Hello. Kwa hiyo simply Mungu anasema muone kama sitawafungulia milango. Hello. Kwa maana nyingine ni kwamba kumbe kutoa kunafungua milango. Halo.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Utoaji unafungua nini? Milango. Halo. Bwana asifiwe. Muone kama sitafungua milango ya mbinguni, madirisha ya mbinguni ndio,
Na kuwamwagieni baraka.
na kuwamwagieni nini?
Baraka.
Baraka. Sasa mimi na wewe tukitaka baraka za kumwagiwa, tuwe tayari kuwekeza kwenye ufalme huo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwangalie jirani yako surani, mwambie kuwa tayari kuwekeza katika ufalme huo.
Kuwekeza.
Mwambie ukitaka vya kumwagiwa, kuwa tayari kuwekeza, kuwa tayari kuwekeza, kuwa tayari kuwekeza, kuwa tayari kuwekeza. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mara ya mwisho, ukitaka vya kumwagiwa, kuwa tayari kuwekeza. Haleluya. Ndiyo, malizia hapo.
Hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Hata isiwepo nini? Nafasi ya kutosha.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Sikiliza sasa, hizo ni faida zingine. Haleluya. Halo, nami, yani yeye mwenyewe anasema nitamkemea alaye. Dunia hii kuna vitu vinaitwa ile roho ilayo. Halo, Bwana asifiwe. Maroho yalayo, yalayo, yalayo. Unaweza ukaongea lugha ya kwenu ukaona kama umeongea Kiswahili. Yule alaye. Halo. Alaye, Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema nami nitamkemea yule afanya nini?
Alaye.
Alaye. Kumbe kuna watu wanaliwa. Bwana asifiwe. Na hakuna wa kukemea. Bwana asifiwe. Na Mungu anaangalia, hakemei. Bwana asifiwe. Unavuna, wanakula, Mungu anaangalia. Haleluya. Bwana asifiwe. Unafanya kazi asubuhi mpaka usiku haulali, ile unarudi tu, yule alaye anaingia. Halo. Na Mungu hamkemei. Bwana asifiwe. Sasa anasema nami nitamkemea yule alaye. Haleluya.
Amen.
I will rebuke the devourer. Halo, ndio.
Wala hataharibu mazao ya ardhi yenu.
Wala hata haribu mazao ya haribu
Ya ardhi yenu. Ardhi yenu.
ya ardhi yenu. Haleluya.
Wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Hiyo ni nyingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wakulima, mtu analima, analima. Wangapi wanajua mzabibu? Nafikiri mzabibu ni ule mti ambao unazaa matunda ya mzabibu, si ndio? Ya zabibu ambayo yanatumika kutengeneza mvinyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mvinyo, wine. Bwana asifiwe. Sasa anasema wala mzabibu hautapukunya matunda,
Hautapukutisha. Hautapukutisha
Hautapukutisha matunda. Bwana asifiwe. Kabla ya nini? Ya wakati wake.
ya wakati wake.
Kuna watu wanafanya kazi kwa nguvu, ndugu yangu, wanalima. Haleluya. Na huku mzabibu inakuja, inakuwa, inakuwa, inakuwa. Ile sasa inapendeza, inaonekana, wanasubiri majira yake sasa wavune. Haleluya. Ghafla yote yanapukutika chini. Haleluya. Anasema na mzabibu huo hautapukuta matunda yake kabla ya wakati. Haleluya. Maana huyo mti utatii wakati, utakula kwa wakati wake. Haleluya. Kumbuka huo mzabibu ndio yule Yesu aliulaani yule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hali kawaida ya mzabibu ulivyo, ukiwa na majani ambayo ni mabichi, majani yakiwa mabichi sana kwa mzabibu, ina maana uko tayari. Haleluya. Bwana asifiwe. Uko tayari. Na vile anasema Yesu akawa na njaa, akawa anakuja na wanafunzi wake. Haleluya. Akawa na matumaini hapa watapata kitu wale. Akawaangalia mzabibu akaona, Biblia inasema akaona majani tu mtini. Haleluya. Na majira yalikuwa ni yenyewe, kwa sababu ukiona majani tena mabichi ni majira. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alijua angepata. Baada ya kukosa au kaukemea kutumia mamlaka ya ufalme. Haleluya. Akaukemea ule mzabibu na akasema hakuna mtu atakula huko, na ukakauka ghafla. Bwana asifiwe. Sasa Bwana anasema na ule mzabibu wako
Au kukutisha.
hautapukutisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo neno ni pana, sio matunda tu, maana wewe sio mkulima. Bwana asifiwe. Na tayari nishapata taarifa katika kutafiti kwangu hapa na pale kwamba Kigamboni watu hawalimi Bwana. Bwana asifiwe. Wao ni mambo ya masamaki na nini na mambo mengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hili andiko hili ya kwamba mzabibu wako hautapukunya matunda haitakuwa restricted kwamba ni ile tu kwamba unalima, maana wewe ulimi. Haleluya. Lakini ile kazi ya mikono yako ndio tunayozungumzia. Haleluya. Kile kitenga uchumi chako kile ambacho unakitegemea, chombo cha kuleta unga. Halo, ile ndio tu Biblia nasema kitapukunya matunda yake. Bwana asifiwe. Maana kuna vitu vitaharibika kabla ya wakati. Sema ninaikataa roho ya kuharibikiwa, ninaikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana, nipe neema na kibali cha kuyafanya hayo maandiko ili nijiwekee hazina zangu na hizi baraka zisije zikanipita. Haleluya. Bwana asifiwe. Piga vigelegele na shangwe hapo. Haleluya. Haya, tusonge kidogo na malizia, tusonge kidogo. Haleluya.
Na mataifa yote watawaiteni heri.
Na mataifa yote watafanyaje?
Watawaiteni heri.
Watawaiteni heri.
Heri.
My Bible version says, and you, the nations of the world will call you the blessed. Watawaita waliobarikiwa.
Amen.
Watawaita heri. Halo.
Amen.
Heri. Halo.
Amen.
Bwana asifiwe kwa hizo baraka. Hey, kumbe kuna kanuni, halo, ambazo zimewekwa kwa ajili ya kusaidia watu wa ufalme. Hatuokoki tu, safari imeishia hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kusema ninayo mamlaka ya kukanyanga inge na nyoka na hivi na hivi. Ni kweli utakanyanga inge na nyoka na nini, lakini kuna mengine yatatii baada ya kutimiza hiyo kanuni ya utoaji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema kanuni ya utoaji. Utoaji kumbe unaleta heshima. Haleluya. Haleluya. Nanyi mtaita heri, mtaitwa waliobarikiwa. Yaani baraka zitatambuliwa ndani yako. Hiyo ni heshima. Haleluya. Bwana asifiwe. Kutokana na utoaji. Soma Wakorinto sura ya 3 mstari wa 8. Tukimbie sasa kidogo. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8.
Mstari wa 8 maandiko yanasema, basi yeye apandaye,
Basi yeye apandaye, haleluya,
ndio, na yeye atiaye maji ni wamoja.
Ni wamoja. Haleluya. Bali akuzae.
Lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe.
Haleluya. Kila mtu atapata taji yake mwenyewe sawa sawa na tabu yake mwenyewe, si ndio?
Amen.
Kuna kanuni ambayo inaongoza mambo ya kupanda na kuvuna. Haleluya. Tunaposema kupanda na kuvuna, hiyo tunaitumia tu kama mfano. Haleluya. Maana maisha hapa duniani ni sawa na mfano wa mkulima anayepanda na kuvuna. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukisoma Wagalatia 6 mstari wa 7 inasema hivi kwamba Mungu hadhihakiwi. Mwanadamu huvuna alichofanya nini? Alichopanda. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha nini? Kile alichotoa, kile alichowekeza. Halo? Ile kanuni inayoongoza mavuno na kupanda. Haleluya. Hairuhusu mtu kuvuna kinyume na alivyopanda. Halo? Ukipanda mabaya hawezi kuvuna mema. Kanuni inakataa. Haleluya. A man shall reap what he sow. Halo? Na katika Wakorinto inasema, and he who sows sparingly, yule anayepanda kwa kujizuia atavuna pia kwa nini? Kwa kujizuia. Hiyo ni kanuni pia. Halo. Maana Mungu upenda, God loves a cheerful giver. Anapenda mtu anayepanda kwa moyo, anayetoa kwa moyo. Halo. Maana katika ufalme watu hawatakiwi kujizuia zuia. Haleluya. Kila mtu toa kulingana na uwezo wake, lakini kwa kufuraha na kwa kutokujizuia. Nimeiweka sawa? Kila mtu kwa uwezo wake, lakini kwa furaha na kutokujizuia, kwa sababu Mungu upenda mtu anayetoa. Kwa nini? Halo. Kwa kufurahi, kwa moyo uliofurahi, moyo usio mkunjufu. Haleluya. Hapo nimejitafutia Kiswahili, sijui imetoka wapi. Rudia, sema kwa moyo usio mkunjufu. Ai, sema Bwana Mungu, ni maombi na dua yangu, nipe moyo usio mkunjufu, nikutumikie kwa moyo ulio mkunjufu ndio ulionyoka, alafu usio mkunjufu ambao hauja. Haleluya. Nimejitahidi au namna gani? Haleluya. Timotheo wa kwanza 6:17 hadi 19, soma mara moja tuelekee hapo. 6:17 hadi 19.
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, lakini wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha.
Ai. Haleluya.
Amen.
Hakuna haja ya kujivuna kwa vile tulivyopata. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusijivunie, sijui nitumie Kiswahili gani. Halo. Lakini tujivune kwa ajili ya yeye. Haleluya. Tujivunie kwa kuwekeza kwake.
Kwa lugha nyingine, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. We should not just boast, nina hivi, nina manyumba, nina alafu hayaongezi chochote katika ufalme.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa kila alichokupa Mungu, maana tunaamini ya kwamba Mungu ndiyo chanzo cha chochote ulicho nacho. Halo. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18 inasema hivi, mkumbuke Mungu wako. Halo. Remember your God with your substance. Mkumbuke Mungu wako na mali zako, kwa sababu yeye ndiye anayekupa nguvu, halo, ya kupata nini? Utajiri. Kama Mungu anatupa nguvu ya kupata utajiri, si anapenda tubarikiwe? Si anapenda tutajirike? Haleluya. Mbaya inakuwa tunapopata alafu tunamsahau. Haleluya. Kuna watu wakiwa hawana ni waaminifu, utawaona kila siku wanaikujia madhabahu wanalia, Mungu nifungulie milango. Wewe, machozi yanajaa kutoka hapa pale mpaka hapa, machozi ya mtu mmoja. Halo, Mungu nifungulie mlango. Mungu akasema ngoja nimfungulie mwanangu. Mlango ukafunguka. Sasa unasikia, baba usijali, tuko pamoja rohoni, hapa nimebanwa sijui nini. Yani ni ahadi tu, tuko pamoja rohoni, tuko pamoja rohoni. He Bwana, mbona huonekani kanisa? Niko busy, yani usijali, lakini tuko pamoja rohoni, rohoni, rohoni. Hiyo ni roho ya kutokuwa uaminifu. Haleluya. Anasema mkumbuke Mungu wako, kwa kuwa yeye ndiye anayekupa nini? Utajiri. Watu wa mbinguni hawana budi ya kuona haya au kushindwa kumtumikia Mungu na pesa zao, kwa sababu wanaamini chochote walicho nacho chanzo ni Mungu. Haleluya. Chanzo ni Mungu. Haleluya. Mungu ni wa kwanza kwao. Haleluya. Ndio maana wakipata fedha, cha kwanza wanatenga ya Mungu. Haleluya. Cha kabla hajawafanya chochote wanafikiria Mungu, maana ndiye chanzo. Halo. Na ufalme unataka tuishi hivyo ili tuendelee kustarehe katika baraka zake. Haleluya. Sema ninaikataa roho ya usahaulifu. Sema, e Bwana Mungu, niepushe na roho ya usahaulifu. Kila nibarikiwapo ile roho inanivamia, ninasahau nafasi yako e Bwana, ninasahau ya kwamba nilichopata kinatokana na wewe. Haleluya. Haleluya. Mkumbuke yeye ndiye anakupa uwezo wa kupata nini? Utajiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngoja nikimbie nimalize hapa. Bwana asifiwe. Nikimbize nimalize. Hagai sura ya kwanza mstari wa pili inasema hivi. Sauti iko ndani. Hebu soma kidogo kwa Kiswahili nisirudie tena. Haleluya. Maana hizi ni za Kizungu. Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili.
Maandiko yanasema,
Ndio.
Hagai sura ya kwanza mstari wa 2. Bwana wa majeshi asema hivi.
Bwana, hiyo ni sura ya kwanza mstari wa pili.
Ndio. Ndio.
Bwana wa majeshi asema hivi.
Ya kwamba watu hawa husema, sisi sio wakati utupasao kuja huku, sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Ndio. Sio wakati wa kujenga Bwana. Yaani watu hawa wasema hivi. Bwana asifiwe. Yaani wao wanajiamulia. Bwana asifiwe. Wamepata mali zao, wamepata fedha zao, wamepata miliki zao, wameuza kakuku kao, wameuza kabata, wameuza sijui nini huko. Bwana asifiwe. Sasa wanasema hivi. Aha.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba
Ndio. Bwana anasema sasa, analalamika. Hii ndio nini?
Kukaa katika nyumba zenye mbao.
Zenye mapambo ya mbao.
Kumbe mapambo ya mbao nayo ni kiwango cha chini. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu wetu ni Mungu wa viwango. I don't know, I'm talking to somebody.
Amen.
Hebu sema Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Anataka tumtumikie kwa viwango. Halo, ndio maana anawashutumu moja kwa moja. Haleluya.
Amen.
Hii ndio nini? Hiyo ndio nini? Nyumba ya mbao ndio nini? Halo. Watu wanacho lakini wanasema sio wakati wa kujenga nyumba. Ila nyumba zao utasikia hapo nyumba zao zina memele. Tamka kwa sauti, zimefanya nini hiyo? Ongeza tena. Zimare. Haya, isome haraka tumalize.
Naanzia mstari wa 4. Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Asema hivi. Zitafakarini njia zenu.
Mmepanda mbele yangu nyingi mkavuna kidogo.
Aha.
Mnakula lakini hamshibi.
Hehe. Haleluya. Kuna tumbo Bwana zinajaza asubuhi mpaka jioni. Anatoa kijiko, njaa inaingia. Bwana asifiwe. Yaani kijiko cha mwisho kile unapiga pa na njaa inaingia. Bwana asifiwe. Hawashibi, anasema hivyo.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Mnakunywa lakini hamjazwi na vinywaji. Haleluya.
Amen.
Yaani havitoshi elezi tumboni. Kumbe ni laana. Kumbe Mungu asipofurahi mnaweza mkaleta fuso la vinywaji na bado hatujai tumbo. Bwana asifiwe.
Amen.
Matumbo hayajai. Bwana asifiwe. Kila chakula lakini bado njaa inaendelea. Oh, kumbe kushiba ni kibali. Kumbe kushiba ni baraka. Ai, haleluya. Ehe.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Mnajivika nguo lakini hapana naye.
Aonaye moto.
Ndio.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Haleluya. Naye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliofanya nini? Uliotoboka.
Uliotoboka toboka.
Kwa hiyo zinapitilia. Hata hazikai kwenye viatu. Si afadhali zianguke alafu zikute kwenye nani? Kwenye nini? Kwenye soksi au kwenye viatu. Sasa hiyo laana bwana, hiyo mkosi ukikupata hata kwenye viatu hamna. Bwana unapata mshahara unafika hapa hamna kitu. Kumbe kupata hela ni jambo moja, kukaa na hela mkononi ni jambo lingine.
Amen.
Watu wote wanapata, ndio maana watu wanahangaika, si ndio? Wengine wanao saa 11 ndizi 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 ndizi, mtu anauza mpaka jioni lile beseni, kamaliza lile kachukua lingine, ndizi ndizi, amemaliza anafunga biashara, anakuja kuhesabu 2000. Jamani, chuma ulete, unamsingizia huyo chuma. Alete nini huyo? Hujafanya kitu. Hujafanya kitu. Na wengi wanaokimbilia chuma ulete, wengi. Bwana asifiwe. Hakuna hata sababu ya chuma ulete kuingia. Chuma ulete aweke mpango wake kuja kuiba 10,000. Halo. Kumbe ni vitu vidogo vidogo kwenye macho yetu. Haleluya. Vya kusahau nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Vya kusema sio wakati huu. Bwana asifiwe. Halo. Huu sio wakati, hapana. Mimi sio, hapana. Mimi hapana, mimi sijapanga, hapana. Hapana, usimpangie Mungu. Kile kilichoweka na Mungu kiwe hapo, kifanyiwe kazi hapo. Maana kanuni hazibadiliki hovyo. Ndio njia Mungu ameziweka za kutusaidia kutembea katika baraka. Kanuni. Haleluya. Nitaishia hapo, maliza.
7. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Zitafakarini njia zenu.
Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa.
Ndio. Hapo tunaambiwa tuingie kazi moja kwa moja. Haleluya. Tuingize nini? Kazini. Tuanze moja kwa moja. Ile tumesema sio wakati wake, Mungu anasema ni wakati. Halo. Ndio.
Nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
All right.
Tena mlipovileta nyumbani vikapeperushwa.
Hallelujah.
Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu iliyokaa hali ya kuharibika.
Ni kwa sababu ya nyumba yangu iliyokaa kwenye hali ya nini?
Ya kuharibika.
Ya kuharibika. Kazi ya Mungu haitakiwi kukaa kwenye hali ya kuharibika. Halo. Kazi ya ufalme, watu wapatikane wa kuipamba.
Amen.
Halo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata haka kachombo natumia haka kakisikika kama kanaumiza, awepo mtu mmoja tu kimya kimya, kachukua kaweka humu, kaenda, kesho karudisha, iko mahali pake. Haleluya. Sio mpaka yaanze kutangaza, jamani, hapa tunahitaji yetu. Bwana asifiwe. Watu wa ufalme ni watu werevu. Halo. Tembea kisiri, fanya mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio tumemaliza. Simama kwa miguu. Aha.
Wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, wala nchi imezuiliwa isitoe matunda yake.
Simama tukisoma hiyo. Ndio. Ndio.
Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu kitoacho nchi, na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono.
Haleluya. Tumpigie makofi, amesimama muda mrefu. Bwana Mungu akubariki sana. Haleluya. Haleluya. Bwana akutumie kuwa baraka kwenye ufalme wake. Haleluya. Tuwe watu wa tofauti, wasioabudu tu na kuondoka. Haleluya. Waliojaa mioyo ya kutamani kutekeleza kila agizo la kimungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Weka mkono wako juu, sema: E Bwana Mungu, jioni ya leo ninakushukuru kwa kuwa umenipa neno la ufunuo na neno la maarifa na neno la hekima, ambalo kupitia neno hilo nimejifunza kwamba lazima nitembee kulingana na kanuni zako ili nizione baraka. Ndio maana ninaomba, e Bwana Mungu, nitumie kuwa mojawapo watakaotimiza maagizo hayo. Ninakataa hali zote ambazo hazina dalili za utii wa hilo jambo kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaomba katika maisha yangu ya hapa duniani nisaidie, nipe hekima ya kuwekeza kwenye mambo ya ufalme, niwekeze kwenye ufalme kupitia utoaji, kupitia kazi ya mikono yangu kwa jina la Yesu. Maana neno linasema toa na wewe utapewa vya kusagilia, vya kusagasaga na vya kumwagika, ndivyo wanadamu wataleta kwenye miguu yako. Hallelujah. Give and it shall be given unto you as the same measure, kwa kipimo kile kile, halo, ambacho unatoa ndicho wanadamu wataleta kwenye miguu yako. Hallelujah. Kwa hiyo usawa huo, Bwana asifiwe. Bwana akupe nguvu na uweza wa kumtumikia Mungu kwa namna hiyo, ili tusiwe na njaa, ili tusipungukiwe, tuwe watu waliobarikiwa kama maandiko yaliyosema, atakayetuona Asije akatuona watu waliolaaniwa, akatuona watu waliobarikiwa. Ukaitwa mtu aliyebarikiwa, maana baraka za mbinguni za ufalme zitaonekana. Haleluya, zitaonekana. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema nami nitakemea yule alaye. Halo, hata kula. Weka mkono wako juu. Ni maombi na dua yangu leo. Bwana asifiwe. Chochote kile ambacho ni kizuizi cha baraka kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, iwe ni uponyaji, haleluya, iwe ni baraka za kipesa, za kiuchumi, ni maombi na dua yangu Bwana kwa neema yake na mafunuo yake na hekima zake tupate kibali cha kupenya kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ninaomba kupitia utoaji Mungu aonekane katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema, ninaamini ya kwamba sitakuwa yule yule, sitakuwa yule yule, wala maisha yangu hayatakuwa yale yale. Maisha yangu ya kupanda na kuvuna hayatakuwa yale yale kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Haleluya.